Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Running Media? Karibu tuzungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Bana, mambo si mambo huko, naambiwa vitu vimevuja, na hii ni mara baada ya watu wa Young Africans kuanza kuzituma zile jezi za Simba, ikisemekana ndizo jezi ambazo zinakwenda kwa ajili ya msimu ujao. Binafsi nimezitizama, lakini nasema kama ni kweli hizi ndio jezi mpya za Simba msimu ujao, basi katika uongozi wa Simba wajitathmini. Kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo nadhani vitakwenda kusababisha taharuki kubwa sana katika kikosi cha Simba. Jezi ambazo zimeonyeshwa ni jezi ambazo anaweza kudesign mtu yoyote yule ambaye hana hata hiyo idea ya ujuzi ama taaluma ya kufanya hizo designing za mavazi. Lakini kama sio kweli, basi watu wa Yanga ambao wametumwa kupushi hii propaganda, naweza nikasema wameingiwa ama wameingia kwenye mfumo na kuanza kuzitrendisha jezi za Simba Sports Club ili hali bado hazijaanza kutoka. Lakini binafsi kwa maoni yangu sidhani kama hizo ndizo jezi zenyewe original za Simba ambazo zinakwenda kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu ni mbaya, lakini unaweza ukazitizama ukasema bora ya zile za msimu uliopita. Na hii ni bara baada ya Young Africans na wenyewe kuachia jezi zao ambazo zilitoa pia taharuki kinamna fulani, watu wakidai kwamba hakuna kipi ambacho wamekifanya. Sana sana wameongeza baadhi tu ya vitu ambavyo sio vya lazima katika jezi zao, lakini ni sawa sawa na zile za msimu uliopita, au zile za msimu uliopita ni bora kuliko hizi ambazo wamezitoa Young Africans, lakini na wenyewe wakaamua kuzi break out jezi za Simba Sports Club ambazo inasadikika ndizo jezi za msimu unaokuja. Lakini mimi binafsi siungani nao moja kwa moja, kwa sababu ushahidi ili isemekane ni kweli lazima tuone Simba Sports Club wameposti au baadhi ya viongozi ambao wanahusiana na Simba wameposti, lakini ukiangalia wengi ambao wameposti ni watu wa Young Africans. Kwa hivyo binafsi sidhani kama zile ni zenyewe, lakini propaganda za hizi timu mbili lazima watu wazifahamu kwamba mara nyingi wamekuwa wakifanya hivi, wamekuwa wana uhasama wa namna hiyo. Ule utani wa jadi wa Simba na Yanga naweza nikasema kana kwamba sasa hivi hakuna tena, ila kilichopo ni uadui, na huu unauona hapa ni uadui, kwa sababu watu wamewekeza pesa za kutosha kwa lengo la kurejesha pesa kwa ajili ya mauzo ya jezi, lakini kinachoonekana sasa hivi ni kwamba watu wanaharibu mpaka biashara za watu. Jayrutty ameweka takribani bilioni 38 kwa ajili ya matengenezo ya jezi na vitu vingine kedekede, lakini kubwa ni matengenezo ya jezi. Kwa hivyo kama wame break out kitu ambacho tunakiona hivi sasa, hii ni wazi kwamba watu wanaharibu biashara za watu, na hii itakwenda kuondoka na watu wengi kweli kweli, kama Jayrutty akiamua kuwashtaki wale ambao wameamua kuvujisha hicho ambacho kinaendelea, na ili hali wao hawakufanya ama sio jezi ambazo wamedesign kwa msimu ujao. Kwa hivyo watu wa Young Africans wameamua kulianzisha nongwa bana, na wameamua kufanya ambacho wanaona kwao ni sahihi. Jezi za Simba zimevuja. Kama ni kweli, basi hapa Simba wamepigwa. Narudia tena, kama ni kweli Simba wamepigwa. Lakini pia sio Simba tu, hata jezi za Young Africans ambazo zimetoka kwa siku ya jana na zenyewe hakuna kitu. Sio jezi ambazo unaweza kusema kwamba huu ni mtoko, labda angalau kwa mbali ile jezi ambayo ni ya kijani ambayo ndo ni tunasema ni home kids, labda kidogo afadhali ile inaonekana ina nakshi nakshi fulani hivyo, unaweza kusema hey, huu ni mtoko, lakini zenyewe zingine zilizobaki hakuna kitu bora hata ya jezi za msimu uliopita. Haya, hiyo ni update ambayo ilikuwa nikujuza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa siku ya jana kwamba watu wa Simba ama watu wa Young Africans wamevujisha, ikisemekana ndizo jezi za Simba kwa ajili ya msimu ujao. Mimi naitwa Rama ndani Finest mjini sina shamba. Hii ni Running Media, endelea kufuatilia ili uweze kupata kilicho bora zaidi. Bye bye.